Jua ikiwa ni siku kadhaa zimepita tangu Ezekiel Wenje atimkie chama cha CCM, amekuwa akipanda jukwaani na amekuwa akipewa nafasi ya kuzungumza mambo mbalimbali. Sasa hebu sikiliza huu uchambuzi wa ndugu Alois Nyanda Mtozi kuhusiana na Ezekiel Wenje. Ameposti picha yake hiyo hapo, anaonekana akiwa jukwaani, alafu ameandika kila Wenje akiongea jukwaani kila mara namsikiliza kujaribu kupata haswa, anataka umma umuelewe juu ya nini, lakini namuona bado hajachagua kipi ameze, na huu ndio mtihani mkubwa anakutana nao. Mfano juzi amesema Lissu yuko gerezani lakini mke wake hajaenda kumuona, hivyo hamuoni Lissu kama kiongozi kwa sababu ya uongozi ndani ya familia. Lakini ukijiuliza kiasili, mke wa Lissu sio mwanasiasa na hajawahi kufanya kazi hiyo kama sehemu ya maisha yake, ila Mbowe ni mwanasiasa na maisha yake yote ni siasa. Hivyo ingekuwa vyepesi zaidi kwa Wenje kumshangaa Mbowe ambaye alipaswa kuonyesha kukerwa au kupigania haki za Lissu kwa kuwa hii ni kesi ya kisiasa. Pili, Wenje ni mwanasiasa lakini hajawahi kwenda kumuona gerezani aliyekuwa mwenyekiti wake. Je, na yeye watu wampime sio kiongozi? Najaribu kuona wapi anaweza kuelezea falsafa ya chama alichoacha ilikuwa dhaifu ukilinganisha na umadhubuti wa CCM ili awashawishi waliobaki Chadema kwenda CCM. Sasa yeye anapanda jukwaani anasema kazi yake kubwa ni kukera watu. Je, wasipokereka wakampuuza atasawazishaje sasa? Hivyo ndivyo ambavyo Alois Nyanda amejaribu kuelezea kidogo kuhusiana na mambo ambayo Wenje amekuwa akiyazungumza pale jukwaani. Sasa hivi yeye ni mtu wa CCM na sio mtu wa Chadema tena. Sasa Nyanda anasema hivyo kutokana na hoja chache ambazo amezizungumzia, hasa akigusia swala la Wenje alilozungumzia mke wa Lissu kutokwenda mahakamani kwenda kumtazama, kutokwenda kumwangalia mume wake. Sasa Nyanda anashangaa kwa nini Wenje hajashangaa Mbowe kutokwenda kumuona Lissu, lakini hata yeye pia kutokwenda kumuona Tundu Lissu, na yeye watu wamdifaini vipi? Sasa ngoja nipitie baadhi ya comment. Moja kati ya wadau wameandika kuna muda huko smart, sema muoga sana. Mtu mwingine ameandika kuna siku unaongea kama mtu mwenye akili timamu, mfano leo ilikuwa unaongea kama taila fulani hivi. Mtu mwingine ameandika umeandika makala superstar, ila aya ya pili kutoka mwisho umekoroga bwana. Ngoja niangalie aya ya pili kutoka mwisho. Anasema najaribu kuona wapi anaweza kuelezea falsafa ya chama alichoacha ilikuwa dhaifu ukilinganisha na umadhubuti wa CCM ili awashawishi waliobaki Chadema kwenda CCM. Hiyo ndo aya ya pili kutoka mwisho. Huyu mdau ameandika amebolonga. Mtu mwingine ameandika uko very smart Blaza Nyanda. Mtu mwingine ameandika njaa tu inamsumbua. Mtu mwingine ameandika mbona yeye Wenje mkewe yupo Canada, huyu jamani dalali wa mwaka wa mbele. Mtu mwingine ameandika kwa Wenje kikubwa kwa sasa ni connection aliyopata, mambo yake yanakwenda sawa sawa kabisa. So hii kuhamia CCM ni njia pia ya kuionyesha kwa Dula kwamba na huku tuko pamoja. Mtu mwingine ameandika mlevi yupo kwenye kazi yake. Mtu mwingine ameandika you are very smart Mtozi. Mtu mwingine ameandika Nyerere alisema heshima na tamaa vikae nyumba moja. Mtu mwingine ameandika na wala hatujakereka isee. Mtu mwingine ameandika kataa wauni, no reforms no election, naipenda Tanzania. Wenje kuwashwa na mke wa Lissu ni sawa tu na wewe kuwashwa na Mbowe. Okay, sawa. Kimsingi maneno hayo sio mazuri. Mtu mwingine ameandika yani hujaoji mwenyekiti mstaafu hajaenda kwa Lissu, unaoji familia ya Lissu haijaenda mahakamani. Yani unataka ukuu wa mkoa kwa nguvu mno, alafu na ninyi anaowahubiri hapo muulizeni yeye kaenda mara ngapi? Mtu mwingine ameandika Alois Nyanda, yani mpaka umeandika kuhusu Wenje ujue umekeleka, na ninakuuliza wewe umekeleka na nini? Mtu mwingine ameandika ni serious uelewe umuhimu wa ushawishi wa familia kama kiongozi mkuu wa chama ambaye anaweza gombea urais au maelezo ya kuridhisha wapinzani wanaombeza. Mtu mwingine ameandika Wenje sio mwanasiasa tishio, Wenje ni wa kawaida sana, kuna wakati hajui kujenga hoja. Mtu mwingine ameandika Wenje kama Wenge. Sasa hizo ndizo baadhi ya comment kufuatia hilo tukio hapo ambalo Alois Nyanda amemchambua kidogo Ezekiel Wenje ambaye sasa hivi anahutubia kupitia majukwaa ya CCM na amekuwa akituma nondo nzito nzito kwenda kwa Chadema. Nini maoni yako? Hii ni VOT Media, sisi tumechangamka.